Kuna wewe ambaye ukiachwa mambo yako yote hayaendi. Wewe ambaye ukiachana na mpenzi wako leo basi utatumia kama miezi mitatu minne hivi kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Lakini wapo wengine ambao wakiachwa na wapenzi wao basi mambo mengine yote hayaendi, hawezi kufanya hivi, hawezi kufanya vile. Wengine wameenda mbali sana mpaka kula hawawezi, kisa tu kwamba wameachana na wapenzi wao. Hii imekuwa tofauti sana kwa bidada Zuchu ambaye anaonekana kama yuko poa sana pindi ambapo anapitia kipindi hichi kigumu ambacho yeye na mpenzi wake Diamond Platnumz hawapo sawa. Zuchu ni kama vile anaonyesha kwamba ni strong, imara kwenye masuala mazima ya mahusiano, na ndio maana mambo yake yanaendelea. Tumemshuhudia akifanya show pale mkoani Dodoma, lakini pia juzi alionekana pia yupo kwenye harusi, moja ya harusi ambayo alikwenda kualikwa yeye kama mgeni, na alikuwa amependeza vizuri kabisa, na alikwenda kuhudhuria harusi hiyo kuhakikisha kwamba ni mtu ambaye maisha yake yanaendelea mengine kama ilivyo kawaida, na sio kwamba ameathiriwa na kile ambacho kinachoendelea kwenye mahusiano yake kati yake yeye pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Na ameonekana kwamba ni binti ambaye ana furaha kwa vile ambavyo alivyokuwa amevaa, na ni miongoni mwa picha ambayo imezua taharuki kwa vile ambavyo muonekano wake ulivyokuwa unaonekana. Bidada Zuchu ameonekana kwenye hiyo harusi akiwa amependeza, amekula makeup yake vizuri, lakini pia ni binti ambaye alionekana akiwa na haiba usoni, uso wake ukiwa unavutia sana, kitu ambacho kimeibua maswali pia kwamba ni kama vile aathiriki kwa namna yote na kile kinachoendelea kati yake yeye na mpenzi wake Diamond Platnumz. Kama tunavyojua kwamba Diamond na Zuchu mambo yao hayako vizuri sana hapa katikati, kumetokea vitu vingi. Zuchu kumunifollow Diamond, lakini pia Diamond kumunifollow Zuchu. Diamond kusema kwenye ile reality show ambayo wanaifanya kule Netflix kwamba yeye hana mpenzi hapa Tanzania na Zuchu ni mwanamke tu ambaye anamsimamia kwenye record label ya WCB, na hakuna uhusiano wowote kati yake yeye pamoja na Zuchu. Lakini pia Diamond alikuja aka apologize kwamba yale ni maigizo tu na hakuna uhalisia wowote na wasimsumbue bebi wake Zuchu. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea hapo katikati, lakini pia Zuchu akaenda mbali zaidi akafuta mpaka utambulisho kwamba yeye sio msanii wa WCB, ugomvi wake yeye kati yake na Wasafi Media na vitu vingine vingi ambavyo vilivyoendelea hapa katikati imekuwa ni vitu ambavyo vinachochea mahusiano yao kuingia dosari. Kwa hiyo Zuchu ameonekana kwamba ni binti ambaye anaweza kustahimili stress, anaweza kustahimili wakati mgumu pindi ambapo yupo kwenye mahusiano, na hajaonyesha udhaifu wa aina yoyote, hajatoka hadharani kuweza kuomba msamaha, lakini pia hajaonyesha namna gani ambavyo amekuwa ameathirika na uhusiano wake kati yake yeye na mpenzi wake Diamond kuweza kuvunjika, kwa sababu ni binti ambaye anaendelea na shughuli zake, ni binti ambaye anaendelea na maisha mengine kama ilivyo kawaida. Kuna ndugu zangu akiweza kuachwa leo basi atatumia karibia siku 3, 4, 5 kukaa katika hali yake ya kila siku. Wengine wanashinda wanalia ndani, wengine wanashinda wamejifungia ndani kwa sababu tu eti mahusiano yao yamevunjika au kwa sababu tu mahusiano yao yameingia dosari. Wengine pia wanaenda mbali zaidi mpaka wanafikia tu wanafanya maamuzi ambayo ni magumu, mabovu ambayo wanakuja kuyajutia baadaye kisa mapenzi yao tu yamevunjika. Lakini kwa bidada Zuchu imeonekana kuwa tofauti sana kwa sababu ya kile ambacho anaendelea kutuonyesha kwamba yeye ni imara, lakini pia ameshakomaa kwenye hii tasnia ya mahusiano. Hajaonyesha udhaifu wa aina yoyote, kazi zake zinaendelea kama kawaida, show anapiga, lakini pia promotion ya nyimbo zake pia anafanya, lakini pia shughuli zingine kama vile hizo harusi pia na kwa anahudhuria kuonyesha kwamba vile ambavyo yupo imara, lakini pia hata sura yake pia haiba yake inaonyesha namna gani ambavyo hajaathirika kwa namna yoyote na kile ambacho kinachoendelea kati yake yeye pamoja na mpenzi wake Diamond Platnumz. Sasa kwenye baadhi ya comments ambazo walimwengu wameweza kushare na kuandika kwenye hiyo picture ambayo imemuonesha Zuchu akiwepo harusini, wengi wameweza kumpongeza juu ya kile ambacho anaendelea kukionyesha. Huyu anasema kwamba Zuchu umependeza, mimi nilijua kwamba hutokwenda kwenye shughuli yoyote kwa kile ambacho kinachoendelea. Mwingine anasema kwamba Zuchu wewe ni mrembo sana. Anasema kwamba nimependa kukuona Zuchu umependeza. Anasema jamani, vazi hilo la leo ulilovaa limekupendeza. Anasema kwamba makeup artist ameweza kukufanya vizuri na umeonekana ni binti ambaye ni mrembo sana. Huyo anasema kwamba jamani Zuchu nafurahi nikikuona. Mwingine anasema kwamba jamani Diamond ameacha dodo chini ya mnazi hapa. Mwingine anasema kwamba jamani Zuchu wewe unapendeza kila unapovaa, uvae aina yoyote ile ya nguo unapendeza. Anaweka emoji za makopakopa mwisho. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo walimwengu wameweza kuandika kwenye hiyo picture ambayo imeonyesha Zuchu akiwa yupo harusini na mambo mengine akiweza kuendelea. Vipi kwa upande wako mtazamaji wa Marjo TV, ikitokea wakati umeachana au umekorofishana na mpenzi wako, mnapitia kile kipindi kigumu, ile friction, ile msuguano kati yako wewe na mpenzi wako, huwa upo katika hali gani? Huwa upo katika hali ya kawaida na kusubiri kuweza kusolve mambo mengine yaweze kuendelea, au huwa unachanganyikana na kuchanganyikiwa kama vile ambavyo wengi wao huwa walivyo? Unakuta kuachana tu na mpenzi au kuingia katika mgogoro kidogo, basi mambo yake hayaendi.
Ataacha kusemeshana na watu, atawajibu watu vibaya, atasema vitu vingi sana ambavyo kiuhalisia tunasema kwamba ni stress ambazo zinamsumbua mpaka kuweza kufanya hivyo, kusema hivyo ambavyo wakati mwingine akiwa kwenye mahusiano ambayo yapo stable hawezi kusema au hawezi kufanya. Kwa hiyo wewe iko vipi ndugu yangu ambaye unatazama Majo TV sasa hivi, kwa upande wako kwenye mahusiano yako, pindi ambapo yakipitia changamoto ngumu, pindi ambapo akipitia kipindi kigumu ambacho hamsemeshani, hamwasiliani wewe na mpenzi wako, lakini pia pindi ambapo wakati mwingine mnaenda mbali zaidi mpaka kufanya vitu ambavyo sivyo nyie kama wapenzi, huwa unafanyaje kuhakikisha kwamba unakuwa katika hali yako ya kawaida, watu pia wasijue wala isikuathiri kwa namna yoyote ile katika maisha yako ya kila siku, kati yako wewe binafsi, lakini pia mahusiano yako mengine na watu wengine ambao wanakuzunguka? Bidada Zuchu ameonekana kuwa yuko simple, yuko poa na hajaathirika kwa namna yoyote na kile ambacho kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya vile ambavyo watu wanamsema, lakini pia mahusiano yake na Diamond kuweza kuvunjika. Anapiga show kama kawaida, anahudhuria harusi kama kawaida, lakini pia hata sura yake pia inaonyesha kwamba ni binti ambaye ana furaha, lakini anaenjoy kile ambacho kinachoendelea katika maisha yake ya kila siku. Maana bwana kuna baadhi ya wasanii lakini pia baadhi ya watu maarufu akishapitia kipindi tu kama hichi, utaona kila siku ni makala zinaandikwa kwenye mitandao ya kijamii, utaona ni vitu vingi ambavyo anakuwa anashare, lakini pia utaona pia hata madhaifu ya mpenzi wake wa zamani yule ambaye alikuwa naye pia anaweka hadharani. Lakini kwa Zuchu imekuwa ni tofauti sana, amekuwa ni msiri, amekuwa ni dada ambaye ana heshima, hataki kuonyesha udhaifu wowote wa mtu mzima Diamond, hataki kushare kile ambacho yeye anaona kwamba hakikuwa sawa kwenye mahusiano yake kati yake yeye pamoja na Diamond. Hata Diamond pia naye ameweza kukaa kimya, haonyeshi udhaifu wa aina yoyote, asemi madhaifu ya Zuchu, asemi yoyote yale ambayo tunasema kwamba alikuwa hayamfurahishi kwa Zuchu. Na juzi ameonekana akisema kwamba atakwenda kumuoa Zuchu kabla ya mwezi wa Ramadhani, kwenye moja ya maneno ambayo aliyasema kipindi ambapo alikuwa amekaa na wasanii wenzake kama vile Nandy kwenye hiyo mkutano mkuu uliofanyika pale mkoani Dodoma. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana vinavyoendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond. Lakini pia wakati mwingine unaweza kadhani kwamba zinaweza kuwa ni drama tu ili maisha yaweze kuendelea. Wasanii na mitandao ya kijamii, wasanii na kiki ni kama vile mbingu na ardhi, ni vitu ambavyo tunasema kwamba vinashabihiana, vinaendana, kwa maana kwamba ili msanii aendelee kuishi katika digital platforms lazima watu wazidi kumzungumza, ili msanii aendelee kuwa yupo kwenye top pale juu lazima watu wazidi kumzungumza. Kwa hiyo Zuchu na Diamond imekuwa ni story hapa mjini ambayo inaendelea kufanya poa sana. Drop comment yako hapo chini juu ya kile ambacho unakiamini, lakini pia juu ya vile ambavyo huwa unafanya pindi ambapo ukipitia wakati mgumu kwenye mahusiano yako, lakini pia hivi ambavyo Zuchu anaonekana kuwa na furaha, kuwa na haiba ya uso pamoja na mwili pindi ambapo mahusiano yake na Diamond hayako vizuri, unazungumziaje? Ni kwamba alikuwa hampendi Diamond au ni vile tu kwamba yuko mature na masuala ya mahusiano? Kwa hiyo usisahau pia kusubscribe, usisahau kulike, bila kusahau kushare, watu wengine pia wawe wa kwanza kuwa wanapata habari zetu. Hii ni Majo TV mtazamaji.